Hi guys, hey, mliniambia niache kusema guys. Wali complain ati nasemanga guys guys kila saa.
You're supposed to say,
I'm supposed kwa sijui hata hawakuniambia nafaa kusema nini.
my people.
Wanasema Mko aje watu wetu? Mko poa, mko fiti. Welcome to the Softy's family and I go by the name Bena Softy and
Jacqueline Mwende, ha, the queen of the
the Softy's family, The face of the Softy's family.
yes.
Wacha nikwambie msichana wetu. Hey, si umefanya huku watu wakakuwa na maneno hapa YouTube.
Watu wa gani? Kwa nini?
Wanasema huyu msichana ni moto, utawezana na yeye Bena?
Ah, mimi ni moto wa kuotea mbali. Ukiniona hivi unakimbia, you run for your life. If you don't want to mess your life, you run for your life.
Guys, hata hatujaanza one second, hata one minute haijaisha kameanza. Oi. Anyway guys, kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe.
Yes, our channel, our channel.
Usubscribe, usubscribe kwa hii channel, usubscribe. Yes. Na niliwaambia huyu msichana alikuwa amenihepa, nilikuwa nasikia vibaya guys.
Yeah.
But before tuende hapo, kama wewe ni mwenyeji hapa, make sure you comment kwa videos zetu, una share, una share, unaniangalia aje?
Ati what did you say? Ebu repeat. Umesema nini?
Guys, alikuwa ameniacha.
Oh, excuse me, nilikuwa nimekuacha because of what?
I don't know.
You know the reason.
Let me tell you guys, wacheni niwaambie kitu moja.
Unajua the reason. Imagine you know the reason kwa nini nilikuwa nimekuacha.
Guys,
You better be honest and tell them the reason why I didn't came back after that.
sungoje ni explain kwanza.
Okay. And you better say the truth.
Tunafanya kwanza nipeleke pole pole.
Okay.
So guys, sikizeni niwaambie, kama wewe ni mwenyeji hapa, make sure you comment, share the videos kwa sababu it's just getting hot, okay? Sasa wacha ni
It's about to go down, not getting hot. It's about to go down. Yeah. It is what it is.
usinichapie hapa tafadhali, unakaa kunichapa. So guys, unakaa kunichapa.
Continue.
So guys, tuko hapa na Jacqueline Mwende na tutakuanga the co-host. Sasa nataka kuomba kitu moja. Sitaki utoke hapa tena. Guys, imagine for 2 weeks tulifanya video 15 days ago na yeye. Nimejaribu kumbembeleza akuja aliniacha.
Excuse me guys, he doesn't even need to finish what he is going to say. Let me tell you guys, this man that you are seeing here, I came, we did a video. After that, he cheated on me. Mi mwenyewe naingia live, ama TikToker namwangalia, naingia live na mpate huko akinicheat na msichana.
Nilikucheat na nani?
Then you expecting, una expect mimi, mimi nikuje umenicheat, I come here, umenicheat, umedala, nimeona umepiga, umefanya mpaka na msichana video, mko huko juu, huko juu mumekaa, msichana hana bra.
How, guys, nilimcheat aje?
Msichana mgani anakujanga? Kwa nini mimi nikikuja ni mchana anakaanga na bra? Kwa nini yeye halikaa? Ilikuwa asubuhi kabisa hana bra, amekaa hapa kwa kitanda.
I can no wait, wait, I can explain.
How? It doesn't work that way, unajua.
I can explain.
Na nikikuuliza mimi nakuja kuambiwa na watu the things, then mpaka nakupigia simu you're not picking my calls.
Guys, yeye ndio the problem.
I am not the problem.
Tunyamaze niongee.
I am not the problem.
Tunyamaze tu niongee.
But you know very well I'm not the problem. I am not.
Guys, nimeambia Jacqueline ni demu yangu tufanyange content. Ametoka hapa na mbembeleza kila siku kila siku.
Ananibembeleza na analeta mwanamke mwingine, unaleta mwanamke mwingine saa zile unanibembeleza.
Sasa si ni content tu ya TikTok tulikuwa tunafanya.
Hapana, there is no content. Content ya msichana mwenye hajavaa bra ako kwa nyumba yako. Mlikuwa mnafanya mlikuwa mnafanya nini?
Nani alikuwa guys, sasa hivi venye amevaa hivyo unaweza jua aje kama ako na bra?
Mimi nimevaa nguo, nimevaa nguo na niko na bra.
Kwani yeye hakuwa amevaa?
Hakuwa t-shirt yenye alikuwa amevaa mpaka ilikuwa inaonyeshana kila kitu. Hakuna bra alikuwa amevaa.
Okay, listen, listen, listen kidogo. Hebu nisikize. Siwache niji explain. So guys, Jacqueline Mwende tuli agree na tukaongea the day we did the video tuliongea na yeye sana hapa, tuka agree kila kitu. What did she go and do? Akaenda akabadilika. Mara nakuja leo hakuji, mara kesho sijui, nikashindwa ni nini. Sasa mimi nikasema sasa si nitafute mtu mwingine at least tufanye content. Kumbe yeye ndiye alikuwa the cause of it, kutafuta. Yeye anasema ni kama tunafanya mambo yengine. I never cheated on her. How do I cheat on you? The way you are very beautiful.
Can I tell you something? You know, when you talk, you talk like a very innocent person. When you know very well you're not an innocent person.
I am.
Stop being a innocent person here. 'Cause tell me why, mimi, kama ni mimi ungekuwa unaniona niko na mwanaume kwa nyumba, ungekuwa unasikiaje? Then you expect ile place yenye mnatuonanga.
But I explained to you.
There is nothing about explaining there.
Okay, guys.
Unaletanga wanawake leo, unaleta huyu, kesho unaleta mwingine. How do you kwanza I'm not even talking about the other people that they came.
This is just for content. Si mapenzi.
I'm only about huyu mwenye alikuja akalala huku, then asubuhi mkaamka mko huko hivyo juu mnaenda kufanya day.
Unajua alilala, guys, guys,
Niliona, and people they told me hata usiku ulikuwa na yeye.
watu
Watu ndo walikuja kuniambia kwa TikTok. What do you expect me to feel? Una expect sasa mimi kesho yake nilete tumiguu twangu hapa? It seems like I'm a desperate woman, which that I'm not.
hapana, hapana guys, sikizeni.
And then why did you do that?
Ona guys, hebu
Unajua, you explaining yourself something that you know you do it. The moment you say sorry, it is going to work for you. Lakini cause unajifanya mjeuri sana, utaki kusema sorry, me I'm not going to say anything. Wewe kama unapenda huo msichana, niambie tu hapa, you continue na huo msichana.
hapana, nisikize. Hakuna msichana napenda, ni wewe nataka.
Na mimi nijipatie shughuli because I'm tired.
Guys, okay, ni sawa, okay, ni sawa.
Unajua? I'm being in a relationship with that I was cheated on.
Sikiza.
Mtu anakucheat, anaamka anakuacha. So can I tell you something? I am not going to stand for another one.
Wana
This one I'm not going to, I'm not going to take this.
okay, listen to me.
I'm not.
Okay, si tunaweza fanya content yenye tulikuwa tunataka kufanya.
Which one?
Guys, wacheni niwaambie, nataka kumwambia okay, ukiniona na mtu haimaanishi tumelala na yeye.
Content gani?
Ni content tu tulikuwa tunafanya and I'm sorry. And that is why I've been looking for you. Nimekuwa nikimtafuta for 2 weeks.
Kuna kitu yenye nilisema.
Let me
Listen, there's something that I said, that story ya kuambiwa pole na mdomo, that one I will never buy it. So if you want to say sorry, you take me somewhere, you apologize in a good way, in a manner way. Just coming here telling me ati hapa hivi unakuja kuniambia you are very sorry. That one I'm not going to buy. I'm very sorry.
guys, I think the problem yenye tulifanya hatuku put expectations.
I'm not going to buy that.
Hakuna expectation tuliagree na wewe. Unaelewa? Hakuna expectation tuliagree na wewe. Like, how are we going to run this relationship? So today I want us to agree on camera. So that mtu akimess, first of all, I'm very sorry. I'll make it up to you. Nimesikia. Unapenda nini?
A lot of things. I love good things.
Like what?
Good things. If it's taking me for lunch, you take me a very nice place, a very expensive one. If it's about buying, yeah, of course I'm not cheap.
Expensive.
I'm a very expensive woman. Do I look like a cheap woman to you?
Na kama na afford kitu kama ya mahali pa 1000, 2000. Ama what is expensive to you?
At least try to look for somewhere that you can take me. You spend like, at least when you spend like 5,000, I'll feel better, better, not okay, just better.
5000.
Yes.
Tupatie hoteli 5000.
Yeah, what is wrong with that?
Are you okay?
Yes, I'm okay. What is wrong with that?
So let me ask you, spending 5000 ndio itakufanya ati unisamee? Ah.
Nikuulize.
Hiyo unafaidi hoteli ama ni wewe?
Wacha nikuulize, saa zile ulikuwa unaenda, saa zile wewe ulikuwa unaenda kufanya hizo vitu. Huku unajua they are going to cost you. You didn't know.
I've told you.
Na mimi nikakwambia I'm not going to accept stories za mdomo.
So you are going to forgive me kwa sababu nimepeana 5000.
When you go to apologize, you go to apologize in a good, not kuniambia na mdomo.
Mbona unanipenda?
Hapana, mi imagine mi sijazoea hizo. Hapana, mi sijazoea hizi. Like you don't need to apologize na mimi ukija kuniambia, oh, sijui nyinyi vile unaniambia sorry, unaniambia hivyo sorry sorry, unaniambia hizo sorry zilisaidia.
Okay, ona, can I send, can I, guys,
Hapana, no, I said if you na utanipeleka mpaka watu waone like you have taken me somewhere to say sorry, not just coming here na kuniambia pole. That's why I was not coming here.
but you are too expensive. You are being expensive.
But you told me that you love me. When you see me, you didn't see that I'm a very expensive. Sahi after umenikosea ndo unaona I'm very expensive, si ndio?
No, listen. No, I've not said that in a bad way. Naweza kupeleka mahali naweza afford.
Kwa kibanda ama unipeleke kwa kibanda na unajua siwezi enda.
Hapana, si kwa kibanda, mahali tu, mahali decent. But sorry, pasikuwe pa 5000, 5000 siwezi afford.
How much do you think that you can afford?
Maybe 1000, 2000 hapo mwisho. Okay, nikikutumanishia flowers.
Flowers bila pesa, flowers tu, maua zikauke, alafu zikishakauka.
Are we into this because of money?
It's not, guy, let me tell you something. Mapenzi bila pesa hakuna mapenzi. Let me tell you, be honest with you. If you don't have money, there is no love.
Guys,
Usidanganywe na mtu akwambie, tell me today, are we going to eat mapenzi?
sasa si utasikia wanaume.
Tunakula mapenzi.
Hapana, tufanye mapenzi.
Aya, tunalipa nyumba na mapenzi.
Hapana. Lakini nikiwa
Tunalea watoto na mapenzi.
hapana.
Exactly. So hakunanga, usiwahi danganywa na mtu.
But guys,
Hata nikwambie kitu moja ujuangi. Hakuna mtu mwenye atai kuambia ukweli. There is no mali, hakuna pesa, hakuna love.
ni sawa, nimesikia, but how much is that money?
That I'm supposed to have. Si yenye nita kama napata mshahara ya 20K, situishi maisha ya 20,000.
Sasa tunaishi maisha ya 20,000. If I don't feel like sitting, you need to work hard if you want me. You work for it, my friend.
Na wewe utanifanyia nini?
Nitakufanyia nini? I am the table. Do not ask me what I bring to the table. I am the table.
What do you mean?
I am the table.
So I'm supposed to bring to you.
Yes, you're supposed to bring. Do not ask me ni nini naenda ku bring to the table. I am the table.
Hata umefanya content yetu yangu imepotea yenye tulikuwa tunataka tufanye. Guys, wacha nikwambie, ni sawa.
A content tutaendelea baadaye, lakini I was very disappointed, you know.
Nimesikia, sikiza. I'm sorry. I'm sorry and I'll make it up to you. Even me I felt, mbona ulikuwa unanilenga?
Sababu ulinifanyia madharau. What do you expected?
Before guys, before nifanye hivyo, nilifanya hivyo kwa sababu ulinilenga.
Hapana, wewe ulikuwa una expect? Hapana. Wewe after unifanyia madharau ulikuwa una expect nini?
Nilifanya hivyo kwa sababu alinilenga. Sasa ulikuwa unataka nikae hapa.
Oh, I didn't know that.
Sisi wote tulikoseana hapa.
Hakuna mtu we, shh, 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 shh. Hakuna kukukosea, nilikukosea.
Guys, sikizeni.
Point of correction. Hakuna kukukosea, nilikukosea. And that one you know very well.
Mbona ulikaa sana bila kukuja?
Si sababu kwani ni mimi nilikaa siku ngapi sijakuja ndo nikakuona na mwanamke? Kwani wewe huwezi kaa bila mwanamke?
Guys, a whole week. Sikiza.
One week haikuisha. It was not over one week.
Wacha nikwambie sawa.
One week haikuisha.
Tunaweza make peace before tuende hiyo date.
Me, I don't think there is no peace.
Date guys, na kupromise kwa hii kamera.
There is no peace without, there is no peace. There is no peace kama hujanipeleka uniapologize. There is no peace.
Guys, simuongeleshe. Mbona unaongea sana?
There is no peace. Sababu nimekasirika.
Unajua walisema uko moto sana.
Sababu nimejam guys. Hebu niambieni nyinyi mnakosoangwa na mtu then unanyamaza, unamnyamazia tu.
Unanipenda kweli?
The moment unanyamazia mwanaume amekukosea, anakukosea leo, anakukosea kesho, anakukosea hiyo siku nyingine. Tafadhali wacha nikwambie, mwanaume akikukosea you need to make him ajue amekukosea. Usikubali ati mwanaume amekukosea then anakuja hapo anaanza kukwambia, babe, I'm very sorry, you know that I'm not repeating. I'm telling you what, you cannot eat words. Are we together?
Mbona unanifanya hivyo?
Yeah. Si sababu hivyo ndo ulinifanya.
I'm sorry.
Tit for tat is a fair game. Do not say nimesema sorry ya mdomo, I don't want.
I'm sorry. It's okay. So you want me to take you to a 5,000 hotel?
I don't know where you are going to do that one. You can, it's about you.
So let me ask you, what are your expectations from me? Yes.
To treat me like a woman, to give me the things that I deserve, to treat me nicely. Yeah, those are the things that I'm expecting from you.
So when you say, unajua unaifanya sielewi ukisema to treat you like a woman. Kwani I'm not treating you like a woman?
You know, when you're cheating on someone,
I've not cheated, guys. I've not cheated. It was just content ya naona nimemcheat. How did I cheat?
how many women are you going to do content with?
Nimeacha. Si nilikwambia nimeacha. It was because you will keep away from me. Don't keep. So let me tell you, if you want me to be that man, don't keep away from me. That is what I like. Mimi napenda kupendwa, nataka mtu ako ananipea attention. Sasa wewe kama unipei attention unataka nifanye nini? Na mimi ni mwanaume. Unataka nifanye nini? So nikikupatia attention wewe unanilenga, alafu unakuja kunigombanisha mbele ya kamera.
Mbele ya kamera wewe si umeniambia sijui unaniambia nini? Hapo hivyo ndo umenikasirisha, naanza nikaanza kuongea, si kukuwa niongee. You are the one who started.
I'm sorry.
Then ukanimake mimi nikaongea. I was not going to talk.
It's okay. It's okay. Nimekusikia, I'll do that. So tell me, so to be a real man, what am I supposed to do?
You know the things that you're supposed to do. If you don't know them, just go and Google.
Guys, how do you tell me like that at ni Google?
Niwaulize, mwanaume akisha kama anapenda mwanamke anafaa kufanya nini? Ask your people, waambie wakwambie kwa comment section. Why am I supposed to tell you?
Okay, just tell me three things.
Waambie wakuambie wenyewe, wanaume wale wako hapa watakuambia.
Unajua, ona, people are different.
Me, I cannot tell you this is what you are supposed to do for me. This is what you are wacha nikwambie kitu moja.
Kuna mwingine, ona, example, guys, example, eh?
Just go and ask them. Waulize hapo kwa comment wakukomentia. Of course kuna wanaume wana watch hizo vitu. Waambie wakwambie ni nini mwanamke anapenda, nini mwanamke anafaa kufanyiwa, nini mwanamke hafai kufanyiwa. Then after that, then utakuwa unajua ni nini yenye unafaa kufanyiwa. So if you come today you ask me ni nini na expect kutoka kwako, of course mimi my expectation, they are lot, they are very big.
Sikiza, unajua people are different. Wewe umesema upendi flowers, unapenda kupelekwa out.
Flowers zenye ziko na pesa. Sijasema sipendi flowers, sipendi tu flowers zikuje kukauka kwa nyumba.
Kwani hii itakuwa mambo ya pesa?
Nimekwambia pesa ndo kila kitu.
Guys, So nikikosa pesa utaniacha? Is that what you are saying?
Sasa kwa nini nikae na mtu hana pesa?
Tuseme leo niko na pesa.
Sasa unataka leo mimi nikae na mtu hana pesa?
Sijasema ukae na mtu hana pesa, nimeuliza tu. Kwa hivyo nikikosa pesa utaniacha?
Unatafuta pesa na bidii ndio usikose. Hey. You look money, unatafuta pesa na bidii.
Yes. Mi naona sijui kama tutawezana kweli kama imeanza hivi.
Sasa unaona aje? Unaona aje in your thinking point, unaona aje? Kama unataka tu, kama utaki, unajua, kama unaona it's not going to work 'cause I love money, then just say it.
Sitaki. Ah, mimi sitaki kuachana na.
Sema tu.
Hapana, sitaki kukuacha lakini nataka cool down.
About what? Not about money.
Uwache
Usiseme, usijaribu kusema ni cool down because of money.
money tutatafuta, lakini sasa isikuwe ndio ati sasa kesho, okay, sasa ndio labda niko na pesa, alafu next year nikose pesa.
No.
Does it mean utaniacha? Badala unisupport tupate more money. You are supposed to support me to get more money.
Can I tell you something?
Yes.
Nimekuwa na wanaume nikiwa support and I'm fucking tired of supporting men, which that when you support them, they run away from you after they get, excuse me, I'm talking.
But we are...
Excuse me, I'm talking. I supported men. After supporting them, when they get the money, they run away from me. They leave me. They go and look for another women. Can I tell you something? I'm not going to support you. You are going to work on your own to provide for me.
Nikuulize kitu. We are different.
Me, I don't care. Men, they are all the same.
Mimi naitwa Bena Softy.
It's okay. It's not about the name.
So I want her to take me as Bena, si ndio?
It's about wewe ni mwanaume.
Guys, just tell me what am I going to do because this is too much. Can you cool down? You are a beauty. By the way, msichana mrembo hafai kuongea hivyo hivyo vile unaongea.
Haje, haje.
A beautiful girl.
Nafaa kuongea aje? Nafaa kuongea aje mimi?
Unafaa kuwa mpole, mtu umetulia.
Aje.
Unafaa hata pia unanifanya na hii mapenzi ikuwe na ladha, si kuifanya hivi hivi.
Aje.
Hivyo venye unakuwa mtafu.
Si sababu umenikosea.
She's so tough.
Sababu umenikosea, do you expect me to be soft?
I've said sorry.
Ndio kesho utaenda kufanya the same thing if you be soft on you, no.
I've said sorry, mama.
Hapana, me I'm not buying that. I'm sorry, I'm not buying that. Imagine I'm not. Nimekwambia I'm not. Actually, it's my birthday coming. 20, 20, 25 is my birthday, so please. Sasa kama unataka tukosane na wewe, kama unataka yani kama unataka tupigane, 25 of this month.
Ngoja, 25 of this October.
Let me tell you something. If you want me to leave you, eh? It is about my birthday. Can I tell you something? Why my birthday is so special to me?
Tell me.
Because when I was a small baby, and my parents, they have never, never done me a birthday. Sijawahi fanyiwa birthday. So what I do, I celebrate my birthday when I'm a big person. So for me, ni personal. When it comes is my birthday. So if you don't come in when it comes to my birthday, of course, naenda, yani, miss, I don't know, this one I will never forgive you for it. I will never forgive you. I don't forgive when it comes is my birthday.
So, wale wenye umekuwa na wao hawajai kufanyia birthday?
Nani wanaume? Nilishaifanyiwa birthday. Eh.
Oh, kama ushaifanyiwa sini. Sasa mbona mimi
Nimekuambia birthday yangu inakuanga personal.
Okay, nimeelewa. So unapenda gifts kama gani birthday?
Za flowers zenye zimewekwa pesa.
Pesa tena. Na kama si
Hiyo place yenye una expect tutahepa, yenye hatutaongelelea pesa, imagine is going to be there.
So how much money should I put in that?
At least ukiput kama 20,000, at least it makes sense. Ama ngiri 5 alafu weke so mbili so mbili.
Mtu asemangi gift another. Okay, what I understand.
Okay, sijui pesa ngapi, but kitu yenye nimesema napenda gift ya pesa.
Guys,
Hiyo ndio kitu nataka tu ujue.
what I understand.
Mimi sitaki uende unibaie sijui magift, sijui manguo, sijui manini, sitaki hizo vitu.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, si mtu huwa anangoja surprise.
Mimi sitaki hizo magift. Mimi nimesema gift zenye nataka, but mtu anaweza sema pia gift anapenda. Si you ask me, umeniuliza ni gift gani yenye napenda na ndio nikasema, si ndio?
Guys, guys. Sijui niende hii video kwa sababu this is getting hot. Anyway, we fanya hivi, we tulia surprise. Umesema 25th? Sawa, of this month, that is 3 weeks from now.
Of this month, October, yes.
Okay.
Yeah, and let me tell you something.
Are you ready to cry?
If you
You know me, I know how to surprise people. Usinione hivyo. Huyu msichana anijui. Guys, si hata nyinyi mnanijua. Eh? Si hata nyinyi mnanijua. Huyu msichana anijui vizuri.
Eh?
Eh? Si hata nyinyi mnanijua.
Okay, guys, let us see that day what is going to happen to me. If he brings me the Gifts that na deserve to be given ama something that I want to have, that is good. Ninajua hana pesa hiyo mingi, but at least hiyo kidogo ako nayo, he can buy me a gift. Siwezi mwitisha gari juu najua hawezi nibuyia, siwezi mwitisha nyumba juu sahii najua hawezi nibuyia. Yeah.
How much do you love me?
Me? 20%.
Wacha nifunge hii.
Ah, funga.
Guys, make sure you subscribe. Anasema ati unanipenda 20%.
Eh.
Ah, why? Kumaanisha hata unipendi.
20% si ati kubadilisha sikupendi. Why do you want me to give you 100% and you have not proved me wrong?
Waambie kwa heri.
Bye, watu wangu. Bye. See you next time. We are coming with something very hot. And this time, I think you guys will talk with this man. If he's not going to change, you are not going to see me here.